Tumechukua uongozi wakati maisha ni magumu, kwa sababu shida zinazidi kuwa ngumu kila siku, maisha yanazidi kuwa magumu kila kukicha. Tumekuwa watu wa kutegemea kilimo cha mvua, lakini sasa tukikaa hapa nafikiri huu ni mwaka wa 4 ama wa 5, hii Ganze yetu haijapata mvua ya kutosha. Gharama ya maisha pia nayo kila kukicha inazidi kupanda. Mimi kama mbunge wenu nataka niwahakikishie kuwa nitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa tunapata suluhisho la kudumu ya hii tabu, kwa sababu haitakuwa mambo ya aibu. Miaka 60 tumepata uhuru ndani ya Ganze hii, bado tunategemea chakula cha msaada hata leo. Lakini ni vile hatuna budi, kwa sababu tunajaribu, tunabidii, tunalima. Kila mvua ikinyesha kidogo tunakimbia mashambani tunalima, lakini mvua kwa sababu ya hali ya anga imebadilika, mvua hazitoshi kila wakati.
Alafu mambo ya njaa sasa si mambo ya Ganze peke yake, ni mambo ya Kilifi County nzima. Hii sasa imekuwa janga. Kwa hivyo vyakula kule viletwe, na ile mipango wa bunge ambao wa county ambao tunayo, tutaweka mgao mkubwa ule upande wa agriculture ndio watu wetu wapate chakula. Hiyo ndio pia tunataka kuzungumzia kwa.
Msitenge viongozi. Wakati mnatuma maji ama mnafanya chochote nyanjani, tungeomba kama viongozi tujulishwe, kwa sababu sisi tunapiga kelele hapa ili hali naibu wa gavana anasema kuna kitu amefanya leo. Viongozi hatujui. Sisi bado tutabaki kupiga kelele ikiwa hatutashirikishwa katika miradi kama hii. Yeye analeta buza za maji Bamba, mimi sijui. Nitakosaje kupiga kelele kwa sababu wananchi wananiuliza mimi? Kwa hivyo tungesema ya kwamba siasa ziliisha, kama vile umesema gavana ni wa ODM lakini MCA ni wa PAA. Tufanye kazi kwa heshima. Kama anataka tufanye kazi bila kelele, treat us equal. Tunataka chakula Bamba, tunataka chakula Sokoke, na hata Jaribuni tunahitaji chakula. Kwa hivyo waziri, kwa unyenyekevu tunakuomba wakati umekaa na gavana, mwambie Ganze ilitoa paa mbili na ikatoa UDA moja, lakini tungeomba atutreat kwa usawa.
Huu ni muda ambapo unapopatikana mlo hata mmoja watu wanashukuru, yaani kumaanisha hali ni ngumu sana, yaani kwamba hali ya kutopata chakula hapa Ganze, tukizingatia ukame uliopo, ni jambo la kutamausha sana, Mheshimiwa DG. Na kwa sababu hiyo sisi kama watu wa Ganze tunahitaji serikali ya kaunti ijikakamue kuhakikisha kwamba watu hawa wa Ganze katika wodi zote 4 wanapata chakula, tusaidike kwa muda huu tunapoomba Mwenyezi Mungu atakapoleta mvua tupate chakula mara kwa mara. Tunakwenda kutengeza inaitwa supplementary budget, tuweke pesa za kuhakikisha kwamba wananchi wanasaidika kupata chakula mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatupatia neema ya chakula cha shambani.
Nimekuja kuchelewa kidogo ni kwa sababu tunaelewa yale ambayo yanakumba Ganze as a sub county. Na wale wataalamu wa hali ya anga wametueleza ya kwamba hali hii ngumu itaendelea kama miaka miwili mitatu inayokuja. Ndio maana tumeweka mikakati. Wanaganze oye! Ache! Elamu baba! Njere njere! Alume huo! Nimekuwa na wafadhili. Nimetembea na wafadhili wa Lions Club International Mombasa. Hivi ninavyokuambia tumetoka Dodosa. Tumebwaga magunia 600 na pale Ganze 400. Yaani kwa jumla tumepeana chakula cha kama zaidi ya wiki mbili, wiki mbili na nusu, wiki tatu. Kwa nyumba, kwa kila nyumba ambayo ina kama watu 4 5. Mpango huu ndio umeanza. Twasema ndio mkoko alikamaua.
Watu 1,000 hapa, najua kuna watu 15,000, si ndivyo hivyo? Lakini tuanza mwanzo mpya, maanake tunasema katika county government ya Kilifi kweli chakula cha kila siku kwa zile pesa ambazo ziko hazitatutosha, si ni hivyo? Lazima kama kiongozi uwe na mikakati ya kuweza kuwa na partners ambao watashikana, maanake hata sababu ya kwamba sisi watu wa Kilifi tunapata mgao mkubwa ni kwa sababu ya eneo la Ganze. Kwa hivyo nataka kuhakikishia, si bure ya kwamba safari hii mmechagua naibu wa gavana mwanamke. Ni kwa sababu mama anaelewa mambo ya nyumba. Tunajua masuala ya maji. Hivi kuna buza tayari ilikuwa inakwenda kumwaga pale. Tunasema tayari kuna hizo tanks, lakini kuna hizi tanks ambazo zimejengwa, tunataka kuziangalia, je, ziko vizuri, ili kama pia zinataka kurekebishwa zirekebishwe, ili tuongeze mambo ya maji zaidi katika mashule, katika dispensary ambazo ziko, alafu kisha tutakuja mashinani katika hizi villages zetu. Kwa hivyo huo mpango uko, Wanaganze tunaelewa katika hizi sub county zote saba, nyinyi ndio zaidi hili janga la maji limewakumba.
Kuwe na programu yoyote ile ambayo itakuwa ili watoto wapate chakula kule mashuleni. Hedu asena ni mama anamanya hali ya utsumirizho. Dzuzi nakala ndigiri at'u manatsimba vitu fulani makirya miziji sima inaifadze. Kuna ndzala hedu k'akuna? Lakini kama shule kutakuwa na feeding program, kuna chakurya hoho manarya. Hata kala andalala na ndzala, lakini akifika skuli anaendaje? Anarya. Ni msaada, si msaada? Na si kwa Tungule peke yake na wabunge wenzange, hata kwa waziri wetu wa devolution ambao kaunti yetu ya Kilifi, muangalie mnasaidia vipi wazazi kuwe na chakula shule, ili angalau reo makali ga ndzala gakahunguke.